Bana, mambo vipi mtazamaji BINA TV pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele, msanuaji hapa ambaye anakupa zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo tupo na Dulla Makabila. Tunafahamu kwamba ni mshikaji ambaye amekuwa akizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini hii ni jamaa ambaye amekuwa poi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na suala la kimahusiano, lakini pia kupitia music promotion ambayo anaifanya kupitia mitandao ya kijamii amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa till day one. Sasa kama umemfollow Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakutana na picha ambazo ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni picha ambazo ukitazama kwa haraka haraka hivi unaweza usielewe ni kitu gani ambacho kinamaanishwa, kwa sababu kuna bidada hapa ambaye kapostiwa anavuja damu kila mahala, lakini Dulla Makabila akiwa ametinga nguo kama za daktari, yani kama vile anamfanyia matibabu dada huyu hapa ambaye ukimtazama vizuri usoni kama vile kuna alama sijui ya panga hii, sijajua ni bodaboda ama kitu gani. Sasa ngoja tusome caption kwa hii picha, ile caption ambayo Dulla Makabila ameweza kuiandika. Anasema, leo nataka niwaoneshe Watanzania kama zile tuzo sikupendelewa, waliokosa walistahili kukosa na niliyepata nilistahili kupata. Maarifa Big Sinka ana kauli yake, anakuambia kimpango wote ule saa 1 kamili, yani saa 1 kamili usiku ndo movie yetu inakwenda kutoka. E bana, alizeni kama Dulla Makabila leo saa 1 usiku anakwenda kutu bless up na ngoma mpya, na hii sijafahamu kwamba itakuwa ni aina gani, lakini tunamfahamu Dulla Makabila ni mmoja kati ya msanii ambaye akitoa kitu bwana kinakwenda kwa asilimia kubwa sana. Dulla Makabila tunafahamu kwamba ngoma ambayo ina trend for this time na ni ngoma ya mwisho kuiachia ni ngoma ya Pita Huko ambaye imepata mapokezi mazuri kabisa, na ni ngoma ambayo kwa asilimia kubwa imeweza kusababisha Dulla Makabila kupata tuzo ambayo anaizungumzia this time, tuzo ya TMA kwa wale washiriki ambao waliweza kushiriki kupitia tuzo za Tanzania. E bana, wewe una lipi la kuchangia kuhusiana na hili hapa la Dulla Makabila, ambapo saa 1 kamili, yani leo usiku anakwenda kutu bless up na ngoma ambayo ameipatia jina moja tu la Peleka Gari, na ngoma hii inaonekana kabisa Dulla Makabila ameshirikishwa na Chudi Love, so ameweza kushirikishwa kupitia record joint hii hapa. Lakini Dulla anatuambia kwamba sasa hii ndio utakwenda kufahamu kwamba ni kwa nini Dulla Makabila alipata zile tuzo na sio kwamba ni bahati tu, alistahili kwa sababu ya kile ambacho atakwenda kukifanya kupitia ngoma hii hapa. Sasa kupitia wale watu ambao wamekuja kucomment, Baba Levo tunafahamu ni mtu ambaye anapita sana kupitia peji za mastaa. Yeye ameshuka na comment ambayo inasomeka hivi: epuka kuonyesha damu kwenye video, damu huwa inaboa na inakera. Then akaja akaandika tena comment nyingine, nikuambie tu mdogo wangu, hii video haiwezi kuwa kali. E bana, hii ni comment ya Baba Levo kupitia posti ya Dulla Makabila. Lakini Dulla Makabila alikuja kumjibu, kaka, kumbuka anayetoa hiyo video sio msanii tu wa Singeli, ni msanii wa Singeli na ni mshindi wa tuzo mbili. Mojawapo ya hizo tuzo ni msanii bora wa Singeli. Maana yake katika wasanii wote wanaoimba Singeli yeye ndiyo bora, usinitafute undani kakaangu. Zeni akamtagi official Baba Levo. E bana, hii ni moja kati ya comment ambayo Baba Levo aliweza kuiweka kupitia ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila. Lakini Dulla Makabila akaja kumjibu, lakini Dulla Makabila hakuishia hapa, akaja tena akamjibu, da, sasa damu ina shida gani kakaangu, mbona unazeeka vibaya fundi majumba ya man design. Kama hii ni moja kati ya zile comment ambazo Dulla Makabila alikuwa akimjibu Baba Levo kwa kile ambacho alikuwa akikuzungumzia kuhusiana na hili hapa. E bana, unalipi la kuchangia kuhusiana na ujio mpya wa Dulla Makabila? Je, utakuwa ni ujio bab kubwa ukiachilia mbali Pita Huko ambayo imefanikiwa kupokewa vizuri na Watanzania? Drop ya comment zenu, garabaki kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, Comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.